Alhamdulillah haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ma ba'd.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي إذا برز العباد لي.
Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya kabairu dhunub, madhambi makubwa. Leo tungependa kujikumbusha dhambi miongoni mwa madhambi makubwa, nayo ni tarkul haji liman qadira alayhi, ni kuacha mtu kwenda kuhiji wakati ana uwezo wa kwenda kuhiji. Kwa hivyo hii ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa, ni dhambi ambayo kwamba ni kubwa, na mtu ambaye kwamba amewacha kwenda kuhiji na ana uwezo ajue kuwa amefanya madhambi makubwa na amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu umefaradhisha ibada hii maratan wahida fil umr, mara moja tu katika umri wako. Kwa mara moja peke yake ndio ambayo kwamba ni lazima liman qadira alayhi, kwa yule mwenye uwezo. Na nguzo hii ya hija ni nguzo ambayo ni muhimu kwa sababu ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo alqudratu walistitaa, uwezo ukiwepo, basi ni lazima Muislamu ajipange kwenda hija. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Imekuwa ni wajibu maana kwa watu kutembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhiji kwa yule mwenye manake uwezo. Na wanazuoni wa sheria kwa ujumla wake wanamezungumzia kuhusu alqudratu walistitaa, mojawapo ikiwa mtu manake albulugh, mtu ambaye kwamba amebalighi, kwa maana kuwa mtoto sio wajibu kwenda kuhiji. Na alaql, mtu ambaye kwamba akili yake ni timamu, bimaana kuwa mtu ikiwa ni mwendazimu ana wazimu, basi sio wajibu kwake wala hajafaridhishiwa kwenda kuhiji. Na alhurriya pia, mtu lazima awe na haki na alhurriya, awe na uhuru, awe na freedom. Mfano mtu atakuwa ana uwezo wa kwenda kuhiji, ana mali na kila kitu, lakini atakuwa labda amefungwa jela, imekuwa si wajibu kwake kwenda haji. Na jambo lingine pia ni alqudratul badaniya, uwezo wa kimwili, maanake bimaana kuwa mtu huyo ana afya nzuri, si mgonjwa, pia imekuwa ni wajibu kwake kwenda. Na alqudra almaliya, uwezo manake wa kifedha, anaweza manake akafunga safari akasafiri na akawa ana uwezo wa kujisimamia safari hiyo yote, imekuwa ni wajibu. Kwa hivyo ni muhimu sana kukumbushana kwa wakati kama huu ambao kwamba ni tumebaki na siku kidogo kabisa, na ibada hii ni lazima kila mmoja ajipange. Leo tuna dhahira ambayo kwamba kuna watu wengi ambao kwamba maal asafi shadid wana uwezo wa kwenda kuhiji, lakini leo wamekataa kwenda kuhiji, wajue kuwa wamefanya madhambi makubwa kabisa. Leo utakuta mtu atajipanga atakwenda kufanya harusi ya milioni 1, harusi ya 600,000, 700,000, lakini ikifikia haja atakwambia kuwa hana uwezo. Ama atajipanga manake anakwenda kununua nyumba milioni kadhaa, milioni 6, milioni 7, ama anakwenda kununua furniture al-athath ya 200,000, 300,000, lakini ikifikia katika haja anakuambia kuwa hana uwezo, ambao kwamba sio kweli. Kwa hivyo tujue kuwa ni jambo ambalo kwamba ni kubwa na jambo ambalo kwamba mtu ikiwa atakufa hajafanya, basi ajue kuwa amekufa ile hali ya kuwa ametekeleza, amefanya madhambi makubwa kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi anaelezea, anasema yeyote ambaye kwamba anayemiliki manake uwezo, mamalaka zadan wa rahila, na ambaye kumfikisha kule hija, na walam yahuj, na asiende kuhiji, basi achague manake imma ayamuta yahudiyan au nasrania, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, achague afe hali ya kuwa ni Yahudi au ni Nasara. Kwa hivyo ndio baadhi ya wanazuoni wakazungumzia, wakafanya wakastadili na mwisho wa aya, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kwa hivyo huende kampelekea mtu akaingia katika ukafiri na akafa ile hali ya kuwa ametoka katika Uislamu kwa sababu amewacha kwenda kuhiji maanake makusudi. Kwa hivyo tujiangalie, tujitathmini, Hali zetu tuangalie, je, wewe una uwezo wa kwenda kuhiji? Ndio. Kama una uwezo basi ufanye haraka, na kama hujakwenda basi ufanye tauba na haraka, fanye manake safari ya kwenda kuhiji, kwa sababu ukifa ili hali ya kuwa hujakwenda haji, ujue kuwa umefanya madhambi makubwa.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار.